Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Msamaha mnaonekana nyie mnafanya usifike mahali pake.
Msamaha wa nani?
Dada mkubwa anaomba sana msamaha upande wa pili. Si unajua kaka anajaribu kuweka mambo sawa. Lakini inaonekana nyie ndo mnasababisha msamaha usifike.
Wakati wanatongozana sisi tulikuwepo. Wakati wanaambizana na kupenda na kupenda pia nilikuwepo. Kayaribu mwenyewe zimataa washataa. Kataka kula kuku na mayai yake. Kawapeleka watu mapolisi na mimi mwenyewe nilipelekwa polisi. Nakumbuka nadhani. Haya, nani mwenye moyo mdogo leo aje kusahau hayo? Unajua nia na dhumuni lake la kutaka kurudi kitu gani? Kama anataka kumrekodi na yeye picha zile ambazo yeye alirekodiwa. Kama ni yake ilikuwa yeye amzalilishe dada watu. Kajala na akili, Kajala na mume wake sasa hivi, bwana wake sasa hivi mwingine bosi mkubwa wa kampuni fulani siwezi kutaja, ana enjoy life. Kashasahau mazira ya dunia, anajicholesha tu.
Kinachofanyika pale
Yule anachokifanya ni maigizo. Anachokifanya yule ni maigizo, na anachokifanya yule kuchangamsha genge. Anachokifanya yule kutaka kuzima foa, afu foa imegoma kuzimika. Sasa hivi tumepumzika. Foa ya moto hivi mama. Tena Ramadhani ikiisha ndo hivi. Wewe mwezi mtukufu mtoto wa Kiislamu kavute mibangi. Mwezi mtukufu kanywa mapombe. Na akili wewe. Kama sio stress ni kitu gani? Sasa sio mapenzi. Alafu nakupa hizi za ndani kabisa. Sasa kidogo juzi niliongea naona kaendelea. Ilikuwa alikuwa anataka ule upepo wa tuzo, ile tuzo. Aingie na Kajala, avimbe, atambe. Kajala akamwambia wewe mimi sio dole la maonyesho, shika adabu yako. Kajala pitisha block, lima.
kumbe block ni juzi juzi.
Block juzi.
Kweli?
Siku zote za amemunfollow tu. Block juzi. Mimi ni mmoja naitwa Lokole Masanja, msemaji wa familia ya kina Kajala.
Lokole Masanja Mayele.
Mayele, maliza yote na Mayele umesahau, una akili sana kijana. Nifuate baadaye nikupe la Pepsi.
Okay. Kwa hiyo sio tusitegemee kabisa.
Msitegemee. Msitegemee wala msiwaze. Msiwaze kurudi. Yaani wakirudiana wale. Ala, njoni mnipige mpaka mniue. Ruksa.
Mawe mengi.
Siku yangu ya kufa itakuwa imekaribia.
Sema Rayvanny ana enjoy kwa Paula.
Sana mtoto mbichi yule. Mtoto ana mambo mengi. Mtoto yani hapendi kashikashi, mtoto anajua kupika Paula, mtoto anajua nini kuhendomuka. Ukija kitandani kama Bruce Lee kaona ngadu sasa anamnaniliu, anamtafuta ngadu. Mtoto anayajua mahaba yule mtoto. Sijui kafundishwa na nani. La! Paula? Paula kiboko. Paula kiboko. Rayvanny lazima anenepe.
Ni kama mnaitaka kuimaliza imani. Naona kuna Sara pia amevutwa vutwa next level.
Sasa Sara na Mac Voice wale, mbona muda mrefu nyinyi mmechelewa kujua? Muda mrefu na Sara anadondoka hapa very soon anadondoka. Mtaona tu Zanzibar huko. Mtaona Zanzibar. Kwani tuandikie mate?
Wakati wino upo.
Subirini mtaona.
Shughuli ni hivi karibu.
Shida yenu wa Tanzania kila kitu mnaonaga kiki. Kila kitu mnachukuliaga kiki. Sasa subirini na ninachowaambia mimi, mkiona jambo niulizeni kabla wao mjawafuata hao wengine wasiojua.
Kwa nini mpaka kuchora tattoo mgongoni?
Akapoa nini haba zito ndugu yangu, afu habanyela kwenye simu kwanza. Ala. Mwone Mac Voice mashavu anamtoka tu amemjaa kama ngadu ipo hivi tu.
Anazidi
Raha, raha, ngozi inanawili, amenenepa.
Okay. Shughuli imeshaisha hivyo.
Shughuli shaisha. Sala wakwe tumemaliza.
Mmemaliza kabisa.
Tumemaliza. Tunaga shughuli mbovu.
Kuna kurudi nyuma, kuna mtu kugeuka nyuma.
Kufanya wapi? Kurudi nyuma kwenda wapi? Hakuna va kurudi nyuma. Hii ndo mpela mpela, shughuli ishatoka. Nimemwambia kabisa Mac Voice mroge.
Ikiwezekana.
Ukimroga mpenzi wako suna, mroge huyu mzungu atulie. Vihela vyako vya Boomplay vipumzike, maana ushachunwa sana. Mroge na wewe ATM hiyo ipo soni.
Okay. Achukue pesa zake na yeye aishi
Achukue pesa zake naye aishi maisha mengine yaendelee. Ndo mlezi wa wana yule.
vizuri, na mimi niwatakie kila la heri kwa sababu si tutayaona.
Yapo. Mitandao si ipo. Au tunazimua internet? Ipo. Labda mabando ya pande, maana kila kitu sasa hivi kinapanda. Tupo. Utaona. Sio pa kusimuliana.
Nimeona ukiwa na share video wenzako wanasukuma gari, tutakukuta naye barabarani siku moja.
Mie Juma mie. We haitakuja kutokea. Wapandishe mpaka wapandishe tena. Mimi gari yangu masaa 24 shehe full.
Hata mafuta unaenda kununua wapi?
Ikipungua kidogo nipo. Ikipungua ikishuka mshale nipo. Hauwezi kukuta mshale umedondoka. We, Fatuma. Fatuma kwangu mwiko.
Haiwezekani.
Fatuma kwangu mwiko. Full hapo tu.
Hapo tu.
Lolote la kuambia unamfuatilia Juma sasa hivi kwa ubaya labda.
Kwa ubaya. Ubaya una miguu, ubaya unatembea, ubaya ndio kila kitu. Endeleeni kunikuzia mabaya, kwa sababu bila mabaya msingenitambua Juma, bila kunichamba Juma asingekuwepo hapa, bila kunifanya chochote nyinyi ambao mnipendi, endeleeni kunikumbatia, njooni kwenye peji yangu, endeleeni kunichamba, kwa sababu bila nyinyi, wewe anayekusifia, ogopa mtu anayekusifia kila siku. Anayekusifia kila siku, umependeza, nywele nzuri, chunguza mara mbili. Hasidi huyo, mnafiki ana kitu. Lakini anayekukosoa, chunguza mara mbili, utakuwa huyo ndio rafiki wa ukweli. Usikubali kila siku usifiwe. We nani? Jubilee, malaika Jubilee. Ukikosolewa jitafakari mara mbili. Yule kanikosoa kweli, yule kilemba Juma, kilemba chako feki. Kilemba changu feki? Basi usikatae neno feki. Nenda chooni kisugue, kama kuna njia za kuangalia hiyo feki na original unaujua. Chunguza, kweli nimevaa feki. Yule ndio msema kweli. Juma, kilemba chako cha ukweli, yao jiko kabisa. Huyo mwangalie mnafiki. Sengine ufeki kauona, hajakwambia. Anakusubiri uchekwe na dunia.
Tukutane uwanjani kwenye ndoa.
Tukutane uwanjani jamani, baada ya Ramadhani jambo naliweka wazi, bibie namtaja jina. Leo nimewapa exclusive kabisa. Kabila lake, mtoto yupoje, sio, narudia tena, sio kiki. Mmezoea makiki yenu huko eh? Sio kiki. Bwana Simba akachukua jiko. Na hapa ninavyokuambia natoa mguu wangu naelekea kwake. Kuna kikao, kuna we subiri, mimi nakutumia WhatsApp muda si mrefu, nakutumia.
Tusubiri visnap fulani baadaye.
Sikutumii mwanamke, nakutumia kikao tu kile. Kinavyoendaenda basi shughuli imeisha. Haya, karibu tena mwandishi wa habari.
Mimi nitaendelea kukutafuta kwa sababu
Nitafute. Jungu kuu alikosi huko huko. Nitafute. Ni shughuli kubwa kwa kifupi. Alafu binti sio binti maarufu. Sio maarufu mmemzoea. Hatutaki mbambamba.
Tumeambiwa sio A wala sio Z, lakini Mwijaku ametuambia ni Laura, ndio tunapata tabu sasa kwa Morogoro, Mpogoro.
Wewe achana naye yule shangingi wa Kipogolo. Mwijaku shangingi wa Kipogolo. Kashalipo na ulaula sijui laula sijui nani simple kashalipo. Yule mtu mzenu nyie, alafu nyie jamani mtakuja kufanya watu promotion bila kujijua. Mwijaku akishalipwaga anakuja anafanya interview anatia maboya tu kashavuta hela yule anajua pesa mbele. Sasa leo namwambia asipate shida. Kumbe akwetu anayataka. Tumejaa.
Apige simu uulize.
Apige simu aulize, sio analopoka, aje aulize. Yule Mwijaku kalipo na bosi wake sijui Laula sijui vitu gani anajua mwenyewe. Hataka kumfahamu wewe kalipo. Mwijaku mtu wa Morogoro, sio hata Kigoma sio kwao. Ni kwao Morogoro. Kabisa mzaliwa wa Morogoro, baba na mama yake mzazi. Nakupa za ndani kwao Morogoro. Kwa kwambia mtu wa Morogoro usishangae. Wapuuzi wenzie. Huyu ni mtoto wa Kingazija. Bibi harusi ni mtoto wa Kingazija.
Ndio.
Unawajua watu wa Ngazija ni watu wapi wewe?
Tupe hii.
Zanzibar kama unaenda Pemba Pemba ndani huko nda kutokea ni Komoro, Moroko, Komoro, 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 ni Mkomoro, toa Mpemba, Komoro. Umeelewa vizuri? Ni Mkomoro afu kachanganya na Mrangi. Mtoto mrefu, shingo ndefu, pua yake kisomari, anakomwe sema tu hapo tu, lakini komwe lile tutaliziba na wigi. Less wigi hapo, mais wigi Rihanna. Sio mbaya sana. Ana jicho la kudondoka, mguu wake kama Elizabeth Michael. Shughuli imeisha.
Unasema unawamudu hata hilo komwe sidhani kama itakuwa shida.
Mimi ndo chawa wake, nishamwambia mimi ndo chawa. Unaniambia nini nikuelewe? Yaani nimwambie hivi, nipo kwa ajili yako. Wewe hujui mitandao ya kijamii, nipo kwa ajili yako binti, tulia. Mtoto bikra. Uanze kumzoza bikra itoke. Nani kasema? Subutu. We!
Na mnakula mnapikiwa vizuri sasa hivi.
Mtoto mpaka sasa hivi kwanza kupika anajua. Swala la kupika 100% nimempitisha. Jana nimefika pale nimetaka kuanza unajua bwana, ukitaka kuingia kwa mtu ambaye umfahamu, mpe umbea wa nyuma. Wewe unamjua huyu bwana? Huyu bwana huyu. Huyu bwana unayemuona hapo, usikiteleza tu kwa kuacha, ana kasumba mbaya. Huyu bwana mwenzio hajatulia. Huyu bwana mimi nakuibia wewe siri. Kwanza ma ex wake nilivyoanza tu kumsema sijui Hamisa Mobetto, sijui Zari, sijui nani, nilivyoanza akaniambia Juma stop. Mimi nakupenda wewe, shemeji yangu, mtu wangu wa karibu, basi wewe usimuongelee mtu mwingine. Jana hiyo.
Hiyo ni jana tu.
Afu kwanza niangalie usoni yuko hivi. Juma bwana acha, usiongelee hao. Wale ni wazazi, mitandao vitu vinabaki, alafu wale watoto watakuja kwangu, mimi ni mama yao, lazima nitakaa nao, kwa hiyo usiwaongelee vibaya, tupige story nyingine. Akasema la, limenishuka.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.